Nitakapolala mimi nje, sawa, naweza nikarudi, naweza nikamwambia mke wangu uongo wa aina yoyote ile na akanielewa. Lakini yeye hawezi kulala nje akaniambia mimi kitu nikamuelewa. Umeona? Kwa yaani unaona kabisa kwamba ni yupi ni dhaifu. Yeye hawezi kuniambia kitu mimi nikamuelewa, lakini mimi naweza nikadanganya kwamba nilikuwa sehemu fulani au nilipata kazi au nimeenda sehemu fulani ya dharura ambayo imetokea nimelala huko. Umeona? Hata kama italeta mgogoro lakini sio sawa na yeye kwamba anaweza kaniambia mimi kitu nikamuelewa. Kwa hiyo umeona kabisa kwamba sisi ni bora kuliko wanawake. Na wanatoka ubavuni kwetu.
Kaka James. Kaka James, hatubishi kweli, sisi tunatoka ubavuni kwenu, sawa? Lakini kwenye swala la kudanganya, hata mwanamke pia anaweza kukudanganya wewe. Yupo mwanamke aliwahi kufumaniwa gesti, alimuaga mume wake anaenda msibani na akaenda kwa mpenzi wake. Hapo hujadanganywa, umedanganywa. Na kama asingemfumania, sangerudi akajua yupo msibani. Kwa hiyo udhaifu upo pote, si kwangu wala kwako. Na wala wewe usivutie kwako sababu wewe ni mwanaume eti wanawake sisi ndio dhaifu. Hapana, sisi sio dhaifu. Kwanza mimi sio dhaifu kwa mume wangu.
Hapana, mimi sio kwamba navutia kwangu. Nataka niweke sawa kwamba sababu huyu ameuliza swali, sawa? Na kama ameuliza swali tunalijibu.
Tuweke sawa kwa kuongea ukweli.
Ya, ukweli ndio huo. Mpaka leo inajulikana.
Sasa wewe unapindisha pindisha ukweli, yani hauweki mada inyooke.
Leo inajulikana. Ah, hapana. Sasa mada si ndio kama hiyo hapo.
Kwa nini unashindwa kukubali kwamba hata nyewe wanaume ni dhaifu?
Eh.
Unang'ang'ania tu sisi wanawake ndio dhaifu.
Ah, wapo ambao wanaume ambao ni dhaifu.
Kumbe unalijua hilo kama
Kumbe wapo.
Wapo.
wapo wanaume ambao ni dhaifu na wapo wanawake ambao ni dhaifu, ila sio mimi.
Ah, lakini sio mimi. Sio mimi.
Mimi sio dhaifu kwa mume wangu.
Ah, hapana, wewe ni dhaifu bwana wewe.
Kwa hiyo kaka James, moja kwa moja umekubali kama wanaume wapo ni dhaifu, ila kwa upande wako wewe sio dhaifu, si ndio?
Ah, naweza nikasema kwamba kitu kimoja. Unajua siku zote sawa, mwanamke sawa na mwanaume sawa. Mara nyingi sana tumeweza kuona kwamba wanaume ndio wanaofuata wanawake. Ni kwa nini? Ni kwa sababu yani mwanaume kwanza sisi tumeumbiwa tamaa, sawa? Ah, unaweza ukamwona tu mtu ghafla umeshamtamani na tayari kwa umeshampenda. Sawa? Lakini wanawake pia na wenyewe wapo hivyo, lakini sio wengi na sio wengi sana naweza kusema hivyo. Kwa sababu unakuta ni ngumu sana mwanamke kukufuata wewe kwamba akwambie nakupenda, ni ngumu. Kwa mwanamke ni ngumu sana, lakini kwa mwanaume ni rahisi. Umeona? Kwa hiyo ndio maana naweza nikasema kwamba sisi wanaume, sawa, tuko juu. Yaani sisi wanaume, yani naweza kusema kwamba asilimia zetu sisi ni 70, wanawake ni 30 tu.
Sisi hatupingi kaka James, sawa? Sisi wanawake tupo chini ya wanaume. Hata kwenye maandiko yameandika, sawa? Lakini kuhusu swala la udhaifu, yani hapa tunaongelea udhaifu. Hilo swala la mwanaume kuwa juu chini ya mwanamke, hiyo ipo pale pale, haipingiki. Ila tunaongelea swala la udhaifu. Udhaifu kubali tu, hata nyewe wanaume ni dhaifu, sio sisi tu wanawake.
Hapana. Hapana. Mimi sikubaliani na wewe.
Kaka James,
Kwanza wewe huwezi kuniambia mimi ni dhaifu. Huwezi kuniambia mimi ni dhaifu. Kwa sababu mke wangu mwenyewe anajua. Kwanza nikishasema bana nyumbani hapa leo usitoke, hatoki. Sawa? So wale wanawake mtaani kule umemwacha mara yuko kwenye mchiriku mara yuko hapana kabisa. Yaani lazima atii.
kaka James, kaka James, kwa mimi ninavyojua hiyo ni kauli na sio udhaifu.
Eh. Yo.
Amefuata kauli yako, umemwambia leo usitoke, na sio kwamba ni mdhaifu. Mimi nahisi ni kama vile ni kauli, si ndio Daresha, au nimekosea?
Yes.
Na kwa nini bado kabisa sijaelewa, yaani bado kabisa sijapata jibu la swali langu.
Irene, yani kaka James hataki kukubali ukweli kwamba hata wanaume pia ni dhaifu. Yeye anang'ang'ania kujulikana sisi wanawake ndo dhaifu, ila wenyewe wanaume akati wapo wanaume wanakunywa sumu kwa sababu ya wanawake. Kamkataa na anakunywa sumu anakufa.
Ah, hapa sijakataa wala mimi sijakataa, sawa. Hawapo lakini ni wajinga. Sawa, kwa sababu wewe yani huwezi kunywa sumu.
Na ni kwa nini sehemu zote hizo mbili kuna udhaifu kati ya mwanamke na mwanaume?
Ah, sawa, ni swali zuri. Ah, udhaifu unakuja kwa sababu ya kitu kimoja, sawa? Unajua wengi wetu sisi wanaume tumekuwa ni ving'ang'anizi. Unaweza kumfuata mwanamke kabisa, unaona kabisa dalili kwamba ni hakutaki. Unazidi kuforce. Sawa? Unang'ang'ania. Umeona? Mwanamke kabisa unaona kabisa kwamba huyu, yani unaona kabisa ni nywele ya gharama, umeona? Amevaa vizuri. Yani unaona kabisa kwamba uwezo wako kuwa naye wewe hauna, lakini unazidi kuforce uwe naye. Sasa ndio hivyo inakuwa hivyo sasa, mtoto anapigwa. Unabidi sasa unyenyekee. Unakuwa kama unamwabudu. Anakuendesha huyo kama gari.
Sasa hapo mpaka umemwona kapendeza yani. Wewe hujui kama kuna mtu nyuma ambako unamfuatilia na ameshakukataa.
Yaani sisi wanaume hatujali hilo. Kwanza sisi tukishaona mwanamke amependeza unasema aswa ndio huyu, huyu ndio wangu.
Bila kujua kama kuna mtu anahudumia.
Ah, hiyo hawezi kujua, atajua yeye. Nimeshamwona amependeza basi.
Kaka James, asante. Twende kwa upande wa Daresha ili tujue.
Mimi sipo mbali na kaka James. Analongea kaka James ni kweli kabisa. Unajua mpaka mtu anakuwa dhaifu kwa mwenzake ni pale mtu anapogundua huyu ananipenda. Sawa? Hata kwa mwanaume kumng'ang'ania mwanamke. Hata mwanaume mwenyewe anaweza kaja akakufuata, akakuapproach, ukakubali, kumbe yeye alikuwa anataka tu kupita, hana malengo na wewe. Akishamaliza shida yake, Anapita hivi. Sasa kwa kuwa wewe uliingia in deep ukampenda, lazima uwe dhaifu kwake, umnyenyekea kati aliyekuwa yeye afanyaje? Hakutaki. Kwa hiyo udhaifu unaletwa pale mtu anapogundua unampenda wakati yeye hafanyaje? Hakupendi.
Asanteni sana, ila siwezi kusema kwamba nikae upande wa Dareisha au wa kaka James. Kwa mimi hapa nilichoona kwa kitu kimoja ni kwamba wote ni wadhaifu kwenye mapenzi.
Kabisa.
Ah, hapana, lakini wanaume unajua wako juu. Hey, wanaume wako juu.
Sijajua kwa nini mpaka sasa hivi nalikataa.
Lakini wengine ni wadhaifu wengi tu. Hata kama unaweza kukuta 2000, 5000, lakini ni huyu ambaye sio dhaifu, ambaye ni mimi hapa. Mimi siwezi kuwa dhaifu. Siwezi kuwa dhaifu. Siwezi kabisa kuwa dhaifu.
Kaka James, kaka James.
Bado tuache njia panda.
Ashakubali. Wanaume wapo dhaifu ila sio yeye.
Wageni wangu leo nimefurahi kuwa na nyie, na tuseme watazamaji wanaotuangalia nahisi na wenyewe wamefurahi. Karibuni tena kwenye vipindi vyetu vingine pale tutakapowahitaji, tunaomba mfike, maana EMTV inawahitaji sana.
Tunashukuru hata sisi tulikuwa tutarajii kufika studio hapa kwa EMTV, ila tunamshukuru Mungu leo hii nimefika na mimi nitasema nilikuwa EMTV, nimefanya mahojiano pale EMTV na nimeonekana.
Amina, asante.
Okay, pia nami kiujumla ninashukuru sana. Nashukuru sana kwa eneo hili. Niseme tu Mungu awabariki sana.
Mpenzi mtazamaji wa EMTV Online Media, naona tumefika mwisho wa kipindi chetu, na swali langu niloliuliza ni kama mmesikia kaka James hapa bado hajakubaliana na majibu ambayo alipewa kwa nani? Kwa dada Reisha. Lakini kiujumla na kiufupi tunajua wadhaifu ni wote wawili, wa kike na wa kiume. Mpenzi mtazamaji, na tumefika mwisho wa kipindi chetu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na usisahau kubonyeza kengele yetu pale chini ili kupata taarifa zetu zaidi na zaidi.